Kitabu ni Kutoka mlango wa 34,
Kutoka ni 34, na kama huna Biblia usikize kwa makini. Kitu ambacho shetani atakufanya ni wewe usisikie neno vile imesema. Wewe usiposikia neno utapata imani na utabaki hapo hapo. Na kuna kitu ambacho Bwana anataka kukiongea na ukisikilize vizuri kwa makini.
Yes. Mm.
Kama una Biblia sikiza, kama uko na Biblia sikiza vizuri kabisa. Aha.
mstari ni wa 5.
Mm.
Biblia inasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
Mungu anaongea na Musa. Bwana akashuka katika wingu
akasimama pamoja naye huko,
akasimama pamoja na Musa
akalitangaza jina la Bwana.
na akalitangaza jina la Bwana. Hakukuwa na mtu mwingine wa kutangaza, kwa hivyo akalitangaza jina lake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe sema amen. Unajua mimi ni mwalimu na nikiona mtu lenda vaidili watu ambao ni wajinga, mimi nitawafukuza tu kwa hili kanisa, ama nitawachuna tu mpaka watoe damu. I don't like watu. Sema amen. Endelea. Akalitangaza jina la Bwana.
Amen. Bwana akapita mbele yake
Bwana akapita mbele yake akatangaza.
akatangaza, Bwana, Bwana,
Sikia sasa. Bwana, Bwana. Now he's talking about himself. Bwana, Bwana. Alafu
Mungu mwingi wa huruma,
mimi ni Mungu na nina huruma ya ajabu. Yaani nikikuona unateseka, ninakuhurumia sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
mwenye fadhili,
Na si kukuhurumia tu, mwenye fadhili ako kama mimi kutoa vitu. Wabukusu wanamuita Hakaba. Yaani Hakaba mimi mchuna akasaka saka. Akamwambia Musa, mimi ni wa huruma na si huruma tu, pia nina fadhili, naitwa Hakaba.
Amen.
Alafu
si mwepesi wa hasira,
na mimi si mwepesi wa hasira. Hata unaweza kucheka tu na mimi ukafikiria mimi ni mlamuo.
Mm. Mm.
Hata ukaniita ukafikiria mimi ni kuuo.
Mm.
Ukafanya tu dhambi nyingi tu ukicheka tu na watu wakafikiria utakufa na hata ukufi, kwa sababu mimi si mwepesi wa hasira. Sema si mwepesi wa hasira.
Si mwepesi wa hasira.
Huyo ni Mungu. Aha.
mwingi wa rehema na kweli.
Na niko na rehema na kweli. Niko na rehema. Yaani rehema ni silisisa mara si yetu mundu. Kitu ambacho ni kizito ambacho kinakuona na kikakuachilia uende, lakini akikusahau kikakuja tena kukusaidia wakati mwingine.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema na niko na ukweli, mimi sidanganyi.
Mm.
Ukweli uko ndani mwangu. Ninaposema blue ni blue, ninaposema green inageuza inakuwa green.
Mm. Amen.
Yaani siwezi nikasema uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea tena.
Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
Na ninawaonea huruma tu watu elfu, yani watu wengi tu, si ati nionee huruma huyu nichakue huyu.
Mm. Mm. Mm.
Watu elfu elfu. Endelea.
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Na ninasamehe uovu, sema uovu na makosa, sema makosa na dhambi.
Uovu. Makosa.
Anasamehe uchafu wote, kama ni uovu, kama ni makosa, kama ni dhambi, ati yeye erupts it away. Fanya hivi, anafanya nini?
Anafuta,
Anafuta, sema anafuta.
Anafuta.
Onyesha mkono hivi wewe, onyesha mkono. Wacha kujifanya maiti hapa.
Anafuta. Anafuta.
Wacha kwenda kwa mochari hapa.
Anafuta.
Nani yako kwa mochari?
Anafuta.
Onyesha anafuta.
Anafuta.
Alafu
Mm-hmm.
wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
lakini anasema wala, sema wala.
Wala.
Kumbuka amekupatia zile nafasi nzuri za Mungu, lakini bado anasema wala.
Mm.
Kwa kizungu ni but. Sema but.
But.
Lakini si
Mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia,
Mm.
siwezi nikamhesabia mtu muovu eti hana hatia.
Kuwa hana hatia. Mm.
Yaani hata ingawa nasamea, lakini ukiwa muovu mimi nakuangalia hivi ninajua wewe uko na hatia.
Mm. Mm.
Ingawa nina huruma, wewe uko na hatia. Yaani anahesabu mtu muovu, anamwekea hatia mtu muovu.
Mm. Mm.
Alafu
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao,
ninawapatiliza
Mm.
uovu wa baba zao,
watoto uovu wa baba zao. Yaani ninachukua, si mimi ndiye nafanya fitina hapa?
Mm.
Si mimi ndiye nafanya umalaya? Mimi ndiye naweka airtime nikichapa fitina na kuongea Facebook, social media maneno. Ati anabadilisha uovu huo unaenda kwa wana.
Naenda kwa mtoto.
Alafu akasema tena aji eti kwa wana
na wana wa wana wao pia,
Na wana na wana wa wana. Na wana wa wana. Na wana wa wana.
hata kizazi
Ngoja kidogo, usienda haraka. Hapana, enda haraka. Na wabadilisha uovu juu ya wana, alafu tena
wana
na wana wa wana, lola kaka, alafu
wao pia, wana wa wana wao pia,
na wana wa wana wao pia. Hadi
hata kizazi cha tatu na cha nne.
hata kizazi cha tatu na cha nne. Kalio kandi waina niongeze wanne. We kuja, kuja hata kizazi cha tatu na cha nne. Wana wa wana wa wana wa wana. Do you know why we struggle?
Mm.
It is because of our grandmothers.
Mm.
Huyu akiwa hapa, aka kamama kalikufa kitambo. Na kalikuwa ni kamama kavitina. Huyu mtoto haki vitina vinamchoma tu, ajui ni kwa nini. Mpaka anaweka airtime kwa simu. Apikeko tu vitina. Hakuna college ya kufundisha watu vitina. Ama Kitale iko? When you deal with this boy, he's just a liar.
Mm.
Hii ni muongo tu. Kukawe. Kalikuwa tu kazee kaongo. Yaani ukiongea na akiwa matizi anakuambia niko Eldoret. Hata anadanganya vitu ambavyo hamsaidii. Mpaka msema nono bwena bele mumeisi ni mwoholile bale. Na mzole kile msahubea hawezi akajisaidia.
Mm.
Anadanganya tu.
Mm.
Kumbe ilitoka huko. Na ni kizazi cha nne. Wale waliokufa kitambo na mambo yao yanatu affect.
Mm. Mm.
Watu hawa wanakufa na pepo la umaskini.
Mm.
Hawawezi wakapata kitu chochote. Wewe umesimama hapa.
Mm.
You didn't know. Alikuwa amefuatwa na hicho kitu.
Mm.
Wewe uko hapa hivi unaenda hata university, no job.
Mm.
Unalima mio inaenda huko West Kenya, director sijui yako huko Kangemi wanakula pesa, you are just there.
Mm.
Wanakudanganya sasa mahindi unalima unamaliza mahindi inatoka Mexico, inaenda Mexico, mahindi inaanguka bei. Na mbolea ilikuwa imepanda, sasa mahindi hakuna.
Mm. Mm.
Unaenda kufanya kazi, muhindi anatokea tu huko India na anakutusi tu na unampiga kofi, unapata yani vitu tu vinafanyika ambavyo vinakufanya enda mkae chini, vinakufanya tu uteseke.
Mm.
Do you know what God told me before I sit down?
Mm.
Hiyo ndio shida ambayo inatusumbua.
Yes.
Shetani amekuwa hapo kweli? Umesikia shetani hapo?
Mm-hmm. Yes.
Shetani hajakuwa hapo.
Hajakuwa.
Ni Mungu na wanadamu.
Mm.
That is what is affecting us.
Mm.
Mateso yetu mengi yametokana na vitu hivyo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka just take 5 seconds na ufikirie maisha yako. Vile mnaniona hivi, mimi siko peke yangu.
Mm. Mm.
Nimebeba damu ya kina kwa mama yangu, anatoka huko kwa Wanyala, wanaitwa Babenge.
Mm.
Hiyo damu yote iko hapa.
Mm.
Kuna watu wengine wanaitwa Babuya, mpaka waliimba wakisema Holembe. Wote hii mroom.
Mm.
So I'm a conglomeration of a mix of blood.
Mm. Mm.
Hao watu wote wamesimama, mkiniona hivi wamesimama na mimi. Na wote, kulikuwa na watu walikuwa wanaroga huko, kulikuwa na watu wa maskini, kulikuwa na watu waongo, kulikuwa na vitu ambavyo roho tu chafu.
Mm.
Kuna mtu tu ako na roho chafu tu, hataki mtu, yani akikuona anakukasirikia tu, hakutaki. Ni kana kwamba ukikufa atakula nyama na atakula nyama yako.
Mm.
Ukikufa tu yeye atakuwa hapo tu kwa matanga tu na umeenda, but they just wish that you died.
Mm.
The hater mentality, just negativity. Kazi yake tu ni kupinga. Akiona kitu anapinga. Yes, namanya. Huyo yani we are suffering because of your lineage.
Mm.
Kuna kitu ambacho Bwana anakinena kwako na kwako uliye graduate leo.
Amen. Mm.
You can have the paper that you've been given and all the 10,000 shillings that I was giving you.
Mm.
Lakini ukiwa umefuatwa na hizo vitu, hiyo pesa itaenda tu iishe.
Mm.
Hata utanunuaka hata kakoti ama hata chakula peke yake. It will just disappear because of things that you don't understand.
Mm.
Mpaka unajiuliza sasa ni nini?
Mm.
And over time Watu ambao hawaja graduate watakuwa wamengoja, wana mark time, waone vile hawa waligraduate wamepata nini, ndio wanipatie motisha wa kuendelea.
Mm. Mm.
So they are mark timing and they are looking at the watch and they are looking at your lives. They are looking at the watch and they are looking at your lives. When your lives have no fruit, you will frustrate hii timu ambayo imekuwa hapa ikicheza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo the continuity of this college, the continuity of the vision of the man of God is very much dependent upon your success and your demeanor in society.
Mm. Mm. Yes. Yes. Yes.
Ikiwa nyinyi hamtafaulu, why should I have a theology, a diploma or a degree and suffer?
Mm.
Kwa nini niteseke nikivaa mtumba na hiyo karatasi?
Mm.
Wacha ikae, wacha niende kwa Hetia kutafuta kitu. Wacha niende kokoteni. So they'll be looking at you.
Mm.
And so you have a huge responsibility katika mabega yenu to be successful, ili hawa nao wafuate na wengine wafuate, tutengeneze university.
Exactly. Yes.
Praise God.
Amen.
Na vitu ambavyo ninavisema hivi ambavyo vimetufuata, vimewafuata hata nyinyi.
Mm.
Very carefully.
Yes.
Sitaki ati kutubu ama nini.
Mm.
Nataka tu kuwachochea na mwanze kufikiria kuhusu maisha yenu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuchochea ukitoka hapa.
Mm.
Uwe tu na maswali tu, uchemuke tu.
Mm.
Uchemuke na uanze kujiuliza maswali. That's where you begin. When he was so poor, my firstborn brother akawa ni mtu wa kuvuta bangi, akakataa kufanya kazi, anakula kwa mwanamke. Eti kwa sababu alitafutia bibi yake kazi, sasa yeye ndiye bibi anamlisha. Na tu mpaka sasa alikataa. Yani he's a very useless guy. Nikasema baye kumutambo kuno, ese ndi kutamba ni ya kale. Na ni kuna vitu vikaniprovoke. Na nikaanza kuuliza maswali.
Mm. Mm.
Nikajiketisha chini kwa meeting mimi peke yangu. Nikajiangalia kwa kioo na sura yangu mbaya na nikajiongelesha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
That is where you have to begin from. Lazima uende ujiketishe chini siku hii ya leo na ujiongeleshe.
Yes. Mm.
Hakuna muujiza utatokea wewe utoke katika mateso.
Mm.
Hakuna muujiza utatokea wewe mwenyewe. Anza ujiketishe chini, ujiongeleshe.
Mm.
Jiangalie na ujiongeleshe.
Mm.
Hallelujah. Talk to yourself, my brother.
Amen.
Talk to yourself.
Mm.
Jiongeleshe wewe, meeting na wewe. Jiongeleshe na useme hatima yangu ni nini?
Mm.
Wazazi wangu wameteseka, nitateseka tu vile wameteseka hivi.
Mm.
Talk to yourself.
Yes.
That's the assignment I've given you today.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Angalia jirani yako vizuri. Mwangalie jirani yako vizuri.
Mm.
Mwangalie vizuri. Umemwangalia?
Mm.
Ile unaona ni mateso.
Mm.
Angalia vizuri.
Mm.
Asikudanganye na kanywele, ni mateso.
Mm.
So I leave you that challenge. Go and sit yourself down. Kuna wakati mtumishi wa Mungu nitarudi.